Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Tahadhari ya uvamizi imetangazwa Jumanne katika mikoa ya Kharkov na Dnipropetrovsk mashariki mwa Ukraine, kulingana na rasilimali rasmi ya tahadhari. Imeelezwa kuwa tahadhari hiyo pia ilitangazwa katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Donetsk. Siku ya Jumatatu, tahadhari ya uvamizi wa anga pia ilitangazwa kote Ukraine, ikifuatiwa na ripoti za milipuko na kukatika kwa umeme katika miji na maeneo kadhaa ya nchi. Sasa hivi ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia kwa makombora eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 33 katika muda wa saa 24 zilizopita na kuua raia wanne na kujeruhi 7. Ujumbe wa DPR, Donetsk People's Republic, kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine, JCCC, iliripoti Jumanne. Jumla makombora 171 yalifyatuliwa pamoja na risasi katika eneo la DPR na wanajeshi wa Ukraine. Vitengo hivyo vilitumia virusha roketi vingi vya Grad 122 mm, 152 mm na 155 mm kufyatua. Makazi 9 yalikabiliwa na moto yakiwemo Donetsk, Zaitsevo, Gorlovka, Miorsk, Shirokaya Balka, Panteleimonovka, Yasinovataya, Yakovlevka na Makiyevka. Vile vile kesi za wanajeshi kupigwa risasi kwa kutotii amri kutoka kwa makamanda wao zimezingatiwa kwenye vitengo vya jeshi la Ukraine vilivyoko mstari wa mbele huko Donbas. Andrei Marochko, afisa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, anathibitisha. Kumbuka mnamo Novemba 18 Marochko aliripoti kwamba Ukraine ilianza kuwashitaki wanajeshi wake huko Donbas. Kulingana na yeye, maafisa wa askari wa Ukraine waliruhusiwa kutumia njia zote zilizopo za ushawishi kwa wafanyakazi wa chini. Anasema tabia ya kuwanyonga askari kwa kutotii amri imerejeshwa katika safu ya Ukraine. Kesi za kupigwa risasi kwa wanajeshi wa Ukraine na wale wanaoitwa mahakama ya kijeshi zimerekodiwa katika maeneo ya makazi ya Artemovsk, Seversk, Kreminna na Svatovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwenye eneo la viwanda karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kwa sasa linashambuliwa na wanajeshi wa Ukraine. Vladimir Rogov, ambaye anaongoza vuguvugu la We Stand With Russia, amethibitisha hayo kupitia idhaa ya Soloviev Live TV. Anasema kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, au tuseme eneo la viwanda lililo karibu, linashambuliwa hivi sasa. Ni mapema mno kutathmini uharibifu wa majeruhi kutokana na mashambulizi hayo. Yamekuwa katika kujibu taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwamba Urusi haitawahi kukabidhi udhibiti wa kituo cha nyuklia kwa mtu yeyote, mwanasiasa huyo alieleza. Lakini huko Ukraine, hali ngumu zaidi ya kukatika kwa umeme imesalia katika mikoa 7 ya Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Jumatatu jioni. Kufuatia Jumatatu jioni, maeneo ya mikoa ya Vinnytsia, Kiev, Zhytomyr, Dnipropetrovsk, Odessa, Khmelnytskyi na Cherkasy yalikuwa yana umeme. Sasa wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi wapatao 70 katika mapigano na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Msemaji wa wanamgambo wa LPR na watu wa LPR Ivan Filiponenko anaripoti Jumanne hii. Anasema katika saa 24 zilizopita adui alipata hasara kubwa miongoni mwa wafanyakazi na zana za kijeshi kutokana na mashambulizi makali ya vikosi vya wanamgambo wa Lugansk People's Republic. Kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita, wahandisi wa uwanja wa Lugansk People's Republic pia wametegua zaidi ya hekta 5 wakiondoa vilipuzi vilivyotegwa na wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya makazi ya Novoaleksandrovka na Katerinovka katika wilaya ya Popasnyansky ya Jamhuri. Sasa hayo yakiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema bwana, jeshi la Ukraine limefanikiwa kuyadungua angani makombora zaidi ya 30 kwenye kipindi hiki cha mfululizo mpya wa mashambulizi ya Urusi dhidi ya taifa hilo. Mengi hayo yamepanguliwa katika mji wa kusini wa Ukraine wa Odessa, ambao hata hivyo mawili kandoni mwa hayo kwa mujibu wa serikali yameshambulia miundombinu. Mashambulizi hayo yamesababisha kukatika kwa umeme, maji na mfumo wa kupasha joto kushindwa kufanya kazi. Hata hivyo, Zelensky amesema kazi ya ukarabati katika maeneo yaliyoathirika imeanza. Urusi, kumbuka, ilianzisha vita dhidi ya taifa hilo jirani ya Ukraine tangu Februari, hatua ambayo imekwenda sambamba na kuilenga miundombinu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.